Wewe baby umeridhika?
Yeah, of course nimeridhika. Na niseme tu kiukweli nilikuwa nimekumisi sana. Ila kwa leo umenionyesha ufundi wa hali ya juu.
Moto ulikuwa mkali.
Kuna wakati mpaka kidogo niombe mma. Sio tu uko unifuatilie. Nione nikakaza sasa majirani watafaidi.
Basi mimi hapo ndo unaponifurahishaga. Mimi nikikaa na yeye sinuni, sikasiriki, nacheka na tabasamu muda wote, na furahi na enjoy. Ni raha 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 tu.
Umeona? Afu kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza inawezekanaje IST ikaendesha tandem?
Ah, ndo maana yake. Wewe ushaona wapi dereva lori kibonge?
Si ndio hapo? Yaani gari kubwa, dereva mkubwa, gari sitadidimia.
Sasa nenda bwana.
Ngoja, afu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Vitu ambavyo huwa nakusisitiza, hakikisha siku ambayo unajua tunaenda kukutana mimi na wewe, kashikaji kako kabanie.
Nisimpe.
Usimpe, unampaje sasa?
Unajua ndo mume wangu yule.
Ni mme wako kweli. Kama ni hivyo basi tuache.
Ah, basi bwana. Wewe nawe. Basi nitakuelewa, haina shida, nitamnyima simu.
Kuna kukutwa.
Unakutana nani?
Nisije nikanogewa.
Bana, yaya, bye. Bye bye.
Sekera we.
Bye.
Sekela.
Karibu mume wangu.
Sawa.
Safi, nimetoka na mimi. Kuoga joto.
Mke wangu. Hivi unahisi ni nini nikufanyia unaweza ukatulia? Maana kila kukicha unaniletea jipya. Hivi unaweza ukaniambia yule ni nani? Hmm? Naona sasa umeona haitoshi kufanyia ujinga wako kule. Umeamua kuleta nyumbani, sio? Na wewe ni mmoja wa wanawake ambao wanawakilisha wanawake vibaya. Wanawake wanaonekana wote ni wajinga kwa sababu ya wanawake kama nyinyi. Hmm? Hivi mke wangu, huwezi ukatulia? Huwezi ukatulia na mimi? Basi chagua kati ya mimi au wao. Ah, basi sikia, ngoja mimi nijitoe ubakie nao wao.
Hapana, hapana mume wangu, nisamehe. Samahani.
Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa nini? Basi kama hutaki kuniheshimu mimi, uonee hata huruma mwili wako. Eh? Maana mwili wako umeugeuza kama dampo la kila kijana hapa mtaani. Eh? Kwa nini lakini?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe sana.
Nitakusamehe mara ngapi?
Sina neno zuri la kutumia isipokuwa tu naomba unisamehe mume wangu. Kwa chini ya miguu yako nisamehe. Nisamehe mimi sirudi tena. Najiona sijavaa nguo. Niko uchi. Nisamehe. Tafadhali naomba unisamehe. Niliyofanya yote najiona mpumbavu. Najiona sina akili. Sifai. Nimekudhalilisha vya kutosha, nimekuumiza, umenivumilia. Naomba unisamehe mume wangu. Tafadhali nisamehe mimi. Nisamehe mimi mume wangu.
Laiti kama moyo wako ungekuwa kama uso wako, ningefurahi sana.
Unajua mimi nafurahi sana mwanangu haya mambo yani.
Kijana, samahani kwa kukusimamisha. Swala la kutembea na mke wangu achana nalo.
Huyu jamaa anachekesha. Wewe kweli sisi wa kumfuatilia mkeo, huyo mkeo nani? Si tuache shughuli zetu tumfuatilie mkeo. Alafu mke wako kuna kitu utakuwa tu anakosa. Hauwezi kumfuatilia brother, mimi nilikwambia uache mazoezi. Umeona sasa mazoezi unavyochanganya waume za watu wana oh, mke wako. Angalia sasa. Hebu mueleze, maana kijana ametusimamisha kwenye jua hapa tunachomwa na jua, oh mke wangu, mke wangu. Muangalie mkeo, kuna kitu utakuwa unamkosea mpaka anaamua kutoka Kuchepuka.
Alafu unajua brother, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kitendo cha kumsingizia mtu na hauna ushahidi, hilo ni kosa kisheria. Sasa hivi unasema mimi natembea na mkeo, una uhakika gani? Au una picha ya kuthibitisha mimi natembea na mkeo? Au video unayo kwamba mimi niko na mkeo? Kwa sababu hujawahi kunikuta hata napiga naye story. Hujui kwamba mimi nikiamua na kufungulia kesi unalipa bilioni za pesa wewe. Masuala mengine huwa unaangalia kabla ya kumshutumu mtu. Haya, mimi ningekuwa na roho mbaya kama ulivyokuja wewe, nikaamua sasa nilichukue ili kama ulivyokuja wewe nikakushtaki. Tungekuwa wapi sasa hivi? Usipende kuwachafulia watu majina. Hujui mimi brand ya jina langu nimeikuza kwa muda gani, kwa gharama gani, haujui.
Ujue.
Sawa, tuheshimiane. Tumekutana hapa hapa mtaani, tuachane hapa hapa mtaani. Sitaki mazoea. Na kama mke wako amenitaka, amenitaka yeye.
Ondoke mwanangu, wanazingua.
Hem, sikiliza. Hivi tulifunga kule nyumbani kweli?
Nikawa tulifunga.
Tulifunga? Sasa tulifunga, mbona funguo yenyewe sina? Hebu angalia huko.
Hamna.
Ah, tujafunga bwana. Sasa sikia. Nisubiri hapa nifuate funguo.
Sawa. Kimbia basi.
Allah.
Vipi tena?
Shwari, mambo vipi?
Poa.
Ulijua kwamba nitapita kwenye hii njia, kwa hiyo ukaamua univizie, sio?
Aka, mimi nilikuwa na mume wangu hapa kasahau funguo karudi nyumbani.
Leo
Hapa nipo namsubiri yeye. Kaenda kufuata funguo.
anyway, fanya kitu kimoja, sawa? Mimi naomba niongee na wewe dakika hizi mbili tu.
Kuhusu nini tena?
Tunaongea dakika mbili kabla hajaja. Sio nini wewe dakika mbili bana na wewe.
Bwana na wewe.
Bwana nini na wewe dakika
Alafu wewe unajua kwamba mimi mume wangu alituona siku ile.
Swala la kuona au kutokuona mimi halinihusu. Mimi ninachotaka kujua ahadi yetu tuliyoisema. Tumesema wiki lakini sasa hivi upatikani. Unamaanisha nini sasa?
Hivi unajua kwamba mume wangu aligundua hiyo issue. Mimi mpaka imenipa uoga.
Kwani mimi mwenyewe alinifuata, sio tu wewe, mimi mwenyewe alinifuata.
Alikufuata?
Alinifuata nikamtolea nje, nikamwambia tusizoeane, mimi simjui mke wako, mke wako anijui mimi. Na hujawahi kunifumania na nimempiga biti.
Wewe hivi unajua unafanya mchezo ya hatari wewe.
Wewe njoo dakika mbili. Sasa dakika mbili mimi nakupotezeaje muda dakika mbili tu hizo na wewe?
Wewe, afu wewe unajua mimi mume wangu siku alituona. Bwana mimi hapa.
Nataka leo, mimi nataka.
Unataka nini tena? Tena.
Wewe uelewi nini ninachokitaka? Au
Ah, kijana kwema?
kwema.
Ah. Kijana vipi? Mbona unahangaika lakini? Sikia nikwambie kijana. Usije ukaona kwamba mimi ukahisi mimi nakuonea wivu. Ila naumia kuona kwamba kijana kama wewe unapotea. Anyway, unajua saizi mimi na mke wangu tumeshaathirika. Tumeathirika. Mke wangu twenzetu kliniki.
Bro, kwa serious bro.
Anyway, mke wangu twenzetu. Kweli?
Mmefanyaje unasema?
Tumeathirika.
Wewe mbona mkuniambia mapema?